Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa siku nyingine ya baraka ambayo Mungu ameachilia kwenye maisha yetu. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, mfalme wa mbingu na nchi, tunakushukuru Mungu, umetuinua, umetupa kibali, umetupa uzima, umetupa afya njema mpaka tumeona siku nyingine ya leo. Mungu, tunakurudishia sifa na utukufu Mungu wa mbinguni, kwa sababu unaweza na wala hakuna mwingine kama wewe. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu amepokea afya na uzima, amepata zawadi ya uzima Mungu, zawadi ya uhai. Mungu, ninakurudishia sifa na utukufu kwa sababu unaweza. Asante Yesu kwa neema yako na fadhili zako. Ninakurudishia sifa na utukufu mfalme wa falme, kwa kuwa wewe ni Mungu mwema, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Hakika ninakutukuza, ninakuinua, ninakuazimisha e Bwana. Mungu wa mbinguni, ninakualika tena katika siku nyingine ya leo Mungu wangu, katika masomo letu na maombi yetu Mungu, ninaomba Yesu ukaonekane na kudhihirika Mungu. Endelea kubariki kila mmoja, endelea kumwinua Mungu. Maombi haya Mungu yakawe ni taa na nuru. Maombi haya yakawainue kila mmoja viwango hadi viwango. Maombi haya yakafungue milango iliyofungwa. Maombi haya yakawe baraka kwenye maisha ya Mungu. Wakauone utukufu wako, wakaone nguvu zako Mungu. Ninaomba ukajidhihirishe Mungu, usishindwe na jambo lolote. Ninaomba Mungu ukaonekane. Ninaomba Mungu ukatamie ndani ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Ninadhibiti kila ufalme wa giza, kila roho za kuzimu, roho ya uharibifu, ila nazikemea kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Ninakushukuru, ninakuinua kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Pokea sifa na utukufu Yesu, kwa kuwa Mungu unaweza. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Leo tutajifunza namna gani ya kupokea baraka ama kupokea vitu vyetu kwa njia ya kumwomba Mungu na kwa njia ya kubisha hodi malangoni pa Mwenyezi Mungu ili tuweze kupokea baraka. Jana tulijifunza namna ya kumtii Mungu, tulijifunza jinsi ambavyo unaweza ukamtii Mungu na ukabarikiwa. Leo tutajifunza namna ya kupokea baraka zetu kwa njia ya kuomba, namna ya kupokea baraka zetu kwa njia ya kubisha malangoni pa Mungu, namna ya kupokea baraka zetu kwa namna ya kutoa sadaka, kwa namna ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Leo tutajifunza katika kitabu cha Mathayo 7:7 inasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe ukiomba utapewa. Kumbe ukimwomba Mungu utapewa. Kumbe ukianza kumwomba Mungu, ukianza kusema sasa hapa kwa nimepitia changamoto, ngoja nimuombe Mungu. Kumbe ukimwomba Mungu utapewa. Kumbe ukitafuta utaona. Kumbe ukianza kumtafuta Mungu, ukianza kumtafuta Mungu, ukianza kuomba, ukianza kutoa sadaka, ukianza kuishi maisha matakatifu, ukianza kuishi katika hali ya kumtii Mungu na kumsikia, kumbe utamuona, kumbe atajidhihirisha kwenye maisha yako. Kumbe jinsi ambavyo kumbe hali ya kumuomba Mungu na hali ya kumtafuta Mungu, hali ya kupokea baraka na afya njema, hali ya kupokea uzima unayo wewe peke yako mikononi mwako. Kumbe ukibisha atafungua. Kumbe ukibishia Mungu, kumbe ukibisha malangoni pa Mungu unafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika mstari unasema ya kwamba kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Kumbe unavyoomba, kumbe unavyobisha, kumbe unavyotafuta utaona, utapokea, mtu wa Mungu. Haijalishi umelala kitandani, haijalishi una matatizo mengi, jaribu kubisha mbele za Mungu, jaribu kubisha kwa maombi, jaribu kubisha kwa kumtafuta Mungu, jaribu kubisha kwa kuitii sauti ya Mwenyezi Mungu, jaribu kuomba, jaribu kumtafuta ili umuone kwenye maisha yako akitenda. Kama aliweza kumponya yule, akamponya Lazaro, akamwokoa Lazaro, akamponya Bartimayo, basi hata nawe pia Mungu anaweza kukuponya. Basi hata nawe pia Mungu anaweza akabeba mizigo yako. Basi hata nawe pia Mungu anaweza akasikia hali yako, anaweza akaona uhitaji ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe ukiomba, ukibisha, ukitafuta mbele za Mungu, utauona utukufu wa Mungu, utaona neema ya Mungu itakavyomiminika kwenye maisha yako, utaona neema ya Mungu inavyomiminika kwenye familia yako. Utamwona Mungu kila siku, kila saa, vile ambavyo unaomba, maana imeandikwa kila Hupokea, na kila abishaye hufunguliwa, na kila atafutaye huona. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninakushauri ya kwamba haijalishi umekata tamaa, haijalishi umechoka, haijalishi huoni nafasi, huoni mwelekeo, haijalishi umefika mahali unaona kila mahali ni giza, haijalishi umefika mahali unaona unakataliwa, unaona uendelee usonge mbele, jaribu kuomba, jaribu kubisha, jaribu kutafuta, naye Mungu wa mbinguni ni mwaminifu, atajifunua kwenye maisha yako. Naye Mungu wa mbinguni ni mwaminifu, atajidhihirisha, hatakuacha, hatakutupa. Maana katika Isaya ameandikwa ya kwamba amekuchora kwenye kiganja cha mikono yake. Hawezi kukuacha wala kukusahau, anakukumbuka kila saa na kila wakati. Amini ya kwamba Mungu anakupenda jinsi ulivyo, ndio maana akakupa uhai na pumzi. Kile ulicho nacho wewe hakuna mtu mwingine anacho. Jaribu ulilonalo wewe, mtu mwingine ukimpa atalishindwa, kwa sababu sio la kwake, ni la kwako wewe. Mungu alikuamini, ndio maana akakupatia, akiamini kwamba utashinda. Amini mtu wa Mungu, inuka uangaze, inuka omba, anza kumwomba Mungu, anza kumtafuta Mungu, anza kuendelea kutembea kwenye mstari wa Mungu, maana umeshampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo sasa hivi ni kuomba, ni kuomba ili upokee, ni kubisha ili ufunguliwe, ni kutafuta ili uone, umuone Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomtafuta Mungu ndivyo anavyoonekana kwenye maisha yako, unavyomwomba, kwa sababu aombaye hupokea. Kila unavyoomba lazima utapokea. Usikae mtu wa Mungu ukisema kwamba niende kwa mtumishi huyu aniombee, niende kanisa hili niombewe, niende kwa yule niombee. Usikae tu usubiri kuombewa, na wewe anza kumwomba Mungu, anza kumtafuta Mungu. Tunapoingia hata kwenye maombi ya mfungo, usipuuzie hiyo sauti, usipuuzie mtumishi wa Mungu anavyosema tufunge. Na wewe jaribu, ingiza mahitaji yako, omba, funga, mwambie Mungu, ninafunga kwa uaminifu, ninafunga nikikuamini utatenda, ninafunga nikiwa na kuhitaji wewe, nataka nikuone, nataka nikuone kwenye maisha yangu, ninataka nibishe kwako kwa njia ya maombi, nataka nibishe kwako kwa njia ya kukutafuta wewe, nataka nibishe kwako kwa njia ya sadaka hii, naomba nikuone. Hata unapomsaidia mtu mwambie Mungu, nataka nikuone kwenye hii sadaka, nataka nikuone Mungu wa mbinguni, nataka nikuone ninapomsaidia huyu mtu, ninaomba nikuone, nisiwe tu nimetoa sadaka yangu bure, nisiwe tu nimetoa bure, maana kila atoaye hupokea. Muombe Mungu aonekane kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, inuka ulipokaa, simama, anza safari, maana umeshakuwa mwana wa Mungu. Amini ya kwamba utakapoomba lazima utapokea. Ukishatubu dhambi zako, ukishaomba msamaha, ukishatubu kila kitu, kaache kila kitu, amini kila utakachokiomba lazima utapokea. Kila utakachokifanya lazima kitajaa utukufu wa Mungu na utamwona Mungu kwenye maisha yako. Haijalishi ni kazi, haijalishi ni biashara, haijalishi ni ndoa, haijalishi ni uchumi, haijalishi ni mifugo, haijalishi ni ukulima, lazima utamwona Mungu kila mahali. Maana Mungu imeandikwa ya kwamba mtegemee Mungu kwa akili zako, mtegemee Mungu wala sio akili zako. Amini kwamba Mungu atatenda. Pokea neno hili mtu wa Mungu. Mungu akuinue, Mungu akubariki, Mungu akuguse, akutetee. Na mtuma malaika wa Mungu akuinue hapo ulipokata tamaa. Na mtuma malaika wa Mungu aachilie uzima na baraka, akuinue viwango hadi viwango. Upokee muujiza, upokee uponyaji, upokee kibali, upokee mafanikio. Yamkini unatafuta kazi, yamkini hujui ufanye nini, umekaa nyumbani kwa muda mrefu. Ninamtuma malaika wa Bwana wakati na majira haya akuachilie msaada, akuletee mtu atakaye kushika mkono, akuinue kutoka chini mavumbini na kukuketisha juu. Mungu akuinue, Mungu akutetee, Mungu akupiganie, akusaidie katika kila jambo. Mungu huyu aliye juu mbinguni asikupungukie. Aharibu mitego yote ya adui shetani katika jina la Yesu. Tuombe. Takatifu Mungu wetu na Baba yangu, Mungu, ninamleta mtoto wako huyu mikononi mwako. Ninaomba Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka. Tazama unawajua watoto wako. Ninaomba Roho wa Mungu waweze kusimama katika kweli yako na kuyatenda yale ambayo ni sahihi. Waepushe na dhambi na maovu, waepushe na hali ya kutengwa na uwepo wako, waepushe na laana, waepushe na maovu ya adui shetani. Mungu, ninaomba utume ulinzi wako, malaika wako walinde na kuwatetea.
Ninaachilia ulinzi wa moto, ninaachilia ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu iwazingire, izingire kazi zao, biashara zao, ndoa zao, kila kitu wanachokifanya Mungu, wakaone matunda pale watakapokuamini na kukuisikia sauti yako, maana Mungu uliahidi peke yako utawabariki mjini na mashambani. Watakapoitii sauti yako Mungu, uwabariki, uwainue, uwaongeze viwango hadi viwango, waweze kuona utukufu wako Mungu katika maisha yao. Ninaachilia ulinzi katika familia zao kwa kila jambo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea Mungu kuwainua, kuwatetea, kuwapigania. Mungu wa mbinguni, mfalme wa mbingu na nchi, ninaomba usiwapungukie. Ninaharibu kila kizuizi cha adui shetani, maana neno lako Mathayo 7:7 imeandikwa ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu, tunabisha mbele zako kwa njia ya maombi, tunabisha mbele zako kwa njia ya kukutaka we Mungu uweze kuonekana, uweze kufungua zile hazina zetu ambazo adui alikuwa amezikamata, uweze kuachilia afya njema ndani yetu, afya ya kiroho na afya ya kimwili, tuweze kuona utukufu wako, tuongezeke utukufu hadi utukufu, tuongezeke kwa kila jambo. Mungu, shuka na uwepo wako, shuka kama ile siku ya Pentekoste. Roho Mtakatifu, jaa kwa watu wako, achilia kiu ya ibada, achilia kiu ya kukuamini, achilia kiu ya kuona matunda katika maisha yao, katika jina la Yesu. Ninampinga yule adui shetani, ninadhibiti vifungo vyake vya hila kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninatuma ulinzi wa moto. Mungu, tazama katika maombi hakuna umbali. Ninaamini ya kwamba popote waliko neno hili watalipokea na watapokea uzima na watapokea amani katika maisha yao, na watabaki kukushukuru na kukushangilia kwa kuwa mfalme umetenda, kwa kuwa Mungu umefanya, na hata sasa unafanya na unaendelea kufanya. Hakika we ni mwema. Pokea sifa na utukufu, mfalme wa wafalme. Ninakuabudu, ninakutukuza, ninaliazimisha jina lako. Ninakuabudu Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Ninaliazimisha jina lako. Ninakushukuru kwa kuwa unatenda na hata sasa unatenda. E Bwana, barikiwa Mungu wa mbinguni, uzidi kuinuliwa, uzidi kutukuka kwa kila jambo katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwema. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii. Mungu, endelea kuonekana, endelea kutamalaki na kumgusa kila mmoja. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Amen. Barikiwe watu wa Mungu, endelea kumwomba Mungu akusaidie. Yamkini unaumwa, amini ya kwamba Mungu ameshaachilia uponyaji. Yamkini umekata tamaa, amini ya kwamba Mungu amekuinua. Yamkini umechoka kimaisha, chochote kile umekichokea, umekatia tamaa, amini ya kwamba Mungu amekwisha kukuinua. Amini ya kwamba Mungu amekwisha kuachilia msaada wake, maana Roho Mtakatifu ni roho inayetembea kila mahali, inayejua shida zetu na mapito yetu. Amini ya kwamba Roho wa Bwana ameingia ndani yako na kuleta amani na nguvu mpya. Amen. Barikiwe sana watu wa Mungu. Mungu awainue. Ninazidi kuwakaribisha kwenye channel yetu ya YouTube, ninazidi kuwakaribisha kwenye grupu letu la maombi, tunazidi la WhatsApp, tunazidi kuwakaribisha sana ndugu, rafiki na majamaa, mzidi kusapoti kwa kuangalia video zetu. Tunazidi kuwakaribisha mno watu kutoka sehemu mbalimbali, nasi tunaomba uzidi kuwakaribisha na wengine kutoka sehemu mbalimbali, ili wakisikia maombi haya wapokee uzima, wapokee uponyaji. Wewe ukiwa chanzo cha mtu kufunguliwa, amini na wewe pia Mungu atakubariki. Wewe ukiwa chanzo cha mtu kupokea uzima au kupokea jibu la maombi yake, amini ya kwamba mbingu zitafunguka na kuachilia baraka juu yako. Wewe ukiwa chanzo cha mtu kuokoka na kumjua Mungu, amini Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Pokea, Mungu aendelee kuinuliwa. Mungu awabariki, awainue, awatetee. Amen. Barikiwe sana watu wa Mungu. Mungu azidi kuwainua kwa kila jambo.